Naam, ni wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji, mtazamaji na kadhalika, na nakaribisha tuendende kwa pamoja na fungua nami katika kitabu cha Yohana sura yake ya 9, tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, John chapter 9 from verse 1. Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Basi wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata akazaliwa akiwa kipofu? Naam, ili tufike tu pale tupate kuendelea na hadithi hiyo, pate kujua nini ilifanyika later. Mpate kuielewa na kwa ufunuo tofauti. Lakini jambo ambalo nataka tafakari tu asubuhi ya leo ni kwamba anaulizwa pale, je, nani aliyetenda dhambi ndiposa huyu akazaliwa akiwa kipofu? Maana unajua tunajua kwamba mtoto anakuwa hana hatia, mtoto mdogo anapozaliwa hana maneno na watu, hana mahasira na watu, hata hajui itabidi anakula kila ambacho amepewa, yani anafanya kila ambacho ameruhusiwa kufanya. Kwa hiyo basi akiwazaliwa hivyo hana hatia. Lakini wanafunzi wanamuuliza Yesu pale, basi Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake? Kama ni mtu huyu, ilikuwa kuwaje kwamba alitenda dhambi akiwa tumboni mwa mama yake, ama alitenda dhambi aje? Ilikuwa kuwaje? Na vile vile kama basi ni wazazi wake, je, ilimuingiaje tu kama baada ya tumboni mwa mamake? Kwa hivyo kuna maswali mengi ambayo kidogo pale hayana majibu. Lakini ninapoangalia katika kisa hiki napata kutambua kwamba do you know in life kuna vitu kadha wa kadha of course ambavyo vinaweza kutuzuia kufika katika level nyingine, vinaweza kutuzuia kuendelea. Labda kwa yule ambaye kama vile tulivyoanza asubuhi katika ujumbe wetu kwenye mtandao wa Facebook pale, tukasema kwamba kuna uwezekano, you see, ukafika mahala ambapo umejaribu kitu na umekata tamaa, na baada ya kata tamaa unasema mimi sitarudia tena. Umejiambia kama ni mambo ya ndoa, mimi sikwangi na bahati na mambo ya relationship, kwa hivyo nimeacha. Kama ni mambo ya kazi, situmani mabarua tena, nimeachana. Kwa hivyo umefika mahala ambapo unakaa kukata tamaa. You know, life has ups and downs. Lakini wacha nikwambie, inapofika mahala ambapo kuna vitu vimefanya kujirudia rudia, wakati mwingine inabidi uangalie kule nyuma. Je, what are the causes? Maana katika maisha haya wale wazazi wetu wa mbeleni, wale ambao utapata kama ni mababu wa mababu kule mbeleni, hatujui yale walipitia, hatujui ni yepi walimkosea Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine unapata kwamba kuna zile limitations ambazo huja kwa maisha, kuna vile vizuizi fulani ambapo basi huja katika maisha, ambapo basi vinafika mahali, ama wengine hupenda kuviita viambaza. Kuna vile viambaza ambavyo hufika mahali vinatuzuia kwenda katika level nyingine. Ukifika mahali upate umeng'ang'ana, hausongi, mambo yamebakia tu ni kuzunguka pahala pamoja, inabidi uchunguze vizuri, inabidi uombe, maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mbona basi hilo lako tu ndio la kusumbua? There's a way out. Kwa hiyo basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kwamba huyu anauliza kwa nini? You know, kuna utofauti. Yafaa ujue kwamba kulingana na background yako kuna utofauti. Ukizaliwa kwa familia, kusema kama ukizaliwa kwa familia kina president, kuna vitu hutang'ang'ana navyo, eti unataka kununua shamba ndio ujenge. Na wengine ukizaliwa lazima, wengine wote inabidi tuanze kwa kutafuta shamba, ununue kashamba, ploti, ujenge hapo. Lakini hao sasa tunaona amezaliwa pale, hizo za kung'ang'ana nazo kweli? Hiyo ni mambo ambayo labda unayaona kwa macho yako, mambo ya kiasili. Na je, kwa upande mwingine, imagine, nakumbuka wakati mmoja kuna askofu mmoja ambaye alikuwa anatoa ushuhuda akielezea wakati kitambo tu wakienda mahali wakaitwa kwenye conference mahali, na walikuwa wachungaji kadhaa. Kwa hiyo basi I think walikuwa wawili ama watatu. Kwa hivyo ikawa yeye ndiye ana lead afternoon session, not ni ile alasiri kuanzia maybe saa 10 hivi, session ya saa 10, yeye huyo bishop mwenye alitoa ushuhuda huu, yeye ndiye alikuwa anaongoza, na ni bishop mtajika hapa nchini. Na hivyo basi akasema kwamba saa 10 ni yangu, wamempangia, na saa 1 ama ni saa 12 jioni kuna mwingine mwenye alikuwa amepangiwa ambaye alikuwa anaishi kwa vyumba next to each other, si mbali. Na ni vyumba kweli, ni kama wanaishi kwa room moja, lakini ni nyumba moja, lakini kila mmoja ako na chumba chake cha kulala na kadhalika. Kwa hiyo basi ikafika wakati mchana, so mchungaji huyu askofu ambaye anasema akafika mahali anasema, Mungu, mimi ndio nahubiri usiku, nipe neno la wakati niweze kunenea watu wako. Kwa hivyo yeye anaomba Mungu amtumie kwa njia ya ajabu. Lakini akisikia kwa room nyingine hiyo, huyo rafiki yake, huyo mchungaji mwenzake ambaye afaa wahubiri naye jioni, yeye afaa achukue after yeye, Huyo mchungaji ana watch movie. Yaani ana unariba shanta huku naye kule kwingine ana watch movie, yeye ana mbio. Kwa hivyo akajiuliza, huyu mtu anajua yeye ndiye ana preach after mimi kweli? Sasa mbona ana watch movie badala ya kuomba ili atumiwe zaidi? Na anasema la kushangaza ni kwamba wakaenda, yeye akaenda kwa session yake akahubiri na akafanya vile ambavyo Mungu alimwelekeza kufanya. Lakini la ajabu ni kwamba huyo ambaye alikuwa na watch movie na kulala na kurelax, alipokuja akisema tu hallelujah, mpaka mwenyewe anasema hata yeye akafeel uwepo wa Mungu, hallelujah. Akafika mahali, ilipofika saa ya kuomba, watu wamemwagika hapo kwa madhabahu, akawaombea, miujiza ikatendeka, Mungu akatembea kwa njia ya kiajabu, akatenda miujiza. Mungu bado anatenda miujiza bana. Lakini akawa anauliza Mungu, Mungu, mbona yule alikuwa na watch movie? Maana siamini kwamba maombi ni mbaya. Yule alikuwa na watch movie, mimi nikiomba, na ndio huyo vile ametumika. Of course, wakati mwingine inabidi unajiuliza why. Kuna vitu ambavyo ukipatana navyo, mpendwa msikilizaji, usikae tu, jiulize why. Taka kujua sababu yake, chanzo chake. Na usipopata ufunuo, achana nayo. Kikulemea kabisa, achana nayo. Lakini usiache tu from the word go. Kwa hivyo alipouliza Mungu, Mungu akamwelekeza akamwambia no. Huyo mhubiri mwingine amezaliwa kwa lineage ya wahubiri. Kwa hivyo kuna vita fulani ambavyo tayari yeye alishapiganiwa. Lakini wewe familia ambako mmezaliwa, si hivyo. Ni kung'ang'ana. Kwa hivyo basi itabidi uenda next time, Mungu atakusaidia tu. Lakini hamwezi kuwa katika level moja. Hamwezi kuwa. Na hivyo hivyo basi ningependa kuwasihi wazazi, please wacha tuwe mfano mzuri kwa watoto wetu. Tusiwe watu wa kuleta vikwazo kwa watoto wetu. Maana kuna vitu ambavyo vinatuzuia maishani, kuna viambaza fulani ambavyo vinatusumbua, na kisa na maana ni vile vya kuzaliwa navyo. Kwa nini? Kwa familia tuliozaliwa ndani mwake, katika eneo ambako tulizaliwa, maroho zipi zilikuwa zinatawala, season ambayo tulizaliwa, ni je, ni kipi kilikuwa kinaendelea zaidi. Kwa hivyo kulingana na season, eneo tumezaliwa, ama wazazi wetu vile ambavyo walituingiza katika ulimwengu, hata wakatufanyia matambiko, hatukujua kwamba itakuwa vizuizi siku moja. Lakini Mungu akusaidie upate kutambua kizuizi kipi, maana kuna vizuizi ambavyo vitokea pale mwanzoni, ni vema. Kuna vingine ambavyo ni laana tu za watu, kuna vingine ambavyo ni roho chafu tu ya watu, lakini ni vema tupate kuwa makini, tuchunguze vizuri, tupate kujua. Maana unapotambua, njia mojawapo ya kujiondoa katika viambaza hivi ni kutambua kwamba kuna kiambaza juu yako, ndio uweze kukipiga vita, you face it head on, ila kufaidi zaidi. La sivyo tutazungukia mahala pamoja tu hivi. That is not our portion. Mungu atusaidie tusonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, tumeona huyu alizaliwa akiwa kipofu na haikuwa makosa yake. Ilikuwa ili Mungu ajitukuze. Lakini pate kujuza kwamba katika yote unapoangalia vizuri utapata kutambua kwamba kuna watu ambao wana destinies tofauti tofauti, lakini wasipokuwa makini kuna uwezekano ikakuwa aborted. Kuna uwezekano mambo yakabadilishwa. Mpendwa msikilizaji, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, atuwezeshe kwa yote. Baba, nakushukuru kwa neno lako, tusaidie kwamba akapate kutimia maishani mwetu, kwamba Bwana vizuizi vyote tunavikataa, tukiomba kwamba Mungu tutakase, tuongoze kwa yote, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akutende wema. Niwapo ujumbe umekubariki mpendwa msikilizaji, enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu make sure umesubscribe pale kwenye Himizo, itakuwa vyema zaidi. Yaani ukifungua tu video moja Victor Mandala Himizo, then click your video ni kama una play. Chini ya video utapata neno subscribe, click your neno subscribe, alafu kando yake kuna alama ya kengele, notification bell, click your notification bell, itakuwa vyema. In case uambiwe sign in, sign in ukitumia Gmail account yako. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell na tazidi kwa pamoja. God bless you. Na kwa wale ambao wanatizama kupitia kwenye YouTube, nashukuru. Hapa chini tu ya hii video kuna neno subscribe. Kuna neno hapo subscribe in red hapa tu chini. Click your subscribe, click tu hapo kwa subscribe, weka kasa hapo, click. Then ukisha click your subscribe, kando yake kuna alama ya kengele. Na in case kabla uende kwa kengele uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa you're good to go. Then ukishamaliza ku sign in ama you're good to go, hapa mbele kando, hapa tu kando kuna alama ya kengele. Click your alama ya kengele, utakuwa umesubscribe. Nasema hivi kwamba hii inarahisisha. It is meant to help us. Kwamba katika channel hii ya Victor Mandala kwenye YouTube iko na video nyingi sana. Na hivi basi ili uweze kupata video moja kuna uwezekano kusearch, labda umeandika spelling vibaya ama umekosa kusikia topic. Kwa hivyo kutafuta the latest one itakuwa labda ni ngori. Kwa hivyo kila ambacho nakusihi ni hivi kwamba ukisha subscribe tutakutumia wakati na upload himizo lingine, tunakutumia email kwa Gmail account yako ile ambayo umepeana, Then tukisha kutumia email kuambia kwamba kwa channel ya Victor Mandala ame-upload mahubiri inaitwa hivi na hivi. Akishaandika hivyo, then hapo chini tunakuwekea link. Here is the link. Kwa hivyo ukiklik tu kwa hiyo link inakupeleka kwenye hiyo video moja kwa moja, hauna haja ya kusearch. Kwa hivyo si popote pale ulipo, make sure umesubscribe alafu click notification bell. Unapo click notification bell inakupa options tatu of course. Kuna ya juu ambayo inaonyesha kengele iki kando kando kuna tu vitu tunakaa ni kama tu alama hivi, kengele na tu alama kando, nyingine hivi imecross, hii nyingine imetulia tu. Kwa hivyo kila ambacho ningependa kuambia, enda kwa hiyo yenye imeandikwa kengele na tu alama kando, kumaanisha kwamba itakuwa alert, au sio? Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nawapenda sana, na katika yote mpendwa msikilizaji, tambua kuna vitu vizuizi ambavyo vitatuzuia kufika katika next level, na ni vizuizi ambavyo vilitoka pale nyuma. Ni wakati tukabiliane navyo, viishie hapa, tukate hizo links na tusonge mbele, la sivyo vitakuaffect leo na pia vita affect watoto wako kesho. Kwa hivyo kuwa makini sana, na Mungu atusaidie, atupe hekima, tusonge mbele tukiwa huru, huru kweli kweli. Amen. God bless you. Victor Mandala, ukipenda VMM. Nawapenda sana.